Ni kweli. Kwanza leo ni siku ya Valentine Day. Na bahati mbaya leo mchezo wa leo Yanga amecheza. Yanga yeye ndo alikuwa ni mpangaji, mwenye nyumba ni KMC. Lakini nilidhani leo mwenye nyumba ataonyesha ubora wa nyumba yake. Lakini kwa mwenye nyumba yule kwamba hana thamani. Leo mwisho wa siku amekubali kuchapika goli 6 dhidi ya mpangaji wake. Kwa hiyo inaniuma kidogo, lakini naona Yanga leo wamejifariji. Unajua siku kadhaa zilizopita walikuwa na maumivu mazito sana. Sasa hiyo ni maamuzi yao, lakini mimi mnyama nahitaji tucheze pale Benjamin kwa Mkapa Stadium. Huu ni uwanja mdogo sana. Wataingia mashabiki wangapi? 10. Sawa, waache kujificha ficha. Sawa, waje kule uwanja mkubwa wajaze mashabiki tucheze wa soka. Lakini Yanga hiyo ndio shida. Tokea awali niliwaambia tatizo la Yanga hawana kurudi nyuma. Mechi iliyopita wametoa sare, wamekasirika mpaka msemaji ametoka mbio mbio. Hata kuhojiwa na waandishi habari aligoma. Mechi ya leo basi kila mmoja mwana Yanga anakubali kuhojiwa na anatoa cheche zake. Wana Yanga wapunguze midomo. Wameshinda goli 6 dhidi ya KMC. Hiyo KMC katika mechi 8 ameshinda mechi moja tu juzi hapa pamoja na Singida. Simadhuria. Kwa hiyo maana ni bado ni KMC ni timu mbovu na wamefunga ni timu mbovu. Isifie. Yaani wewe kumpiga mlemavu unasema umempiga. Simadhuria. Kwa hiyo Yanga kampiga mlemavu, asiseme kwamba yeye kwamba ana uwezo mkubwa, hapana. Ila amepambana Yanga leo, ameonyesha siku ya Valentine Day ameweza kumpiga mwenye nyumba na mwenye nyumba amekubali kupigika na amepigika vibaya vibaya. Ila mimi nawape taarifa, ukiona mtu yote nchi anaongoza basi ujue mnyama hajacheza.